Optional. May optional. That is it, Your Honor.
I propose an inclusive, intergenerational national conclave to hear our people across all divides and come up with an irreducible reforms and changes necessary to take the country forward.
Katika mkondo unaozidi kuwa na misukosuko ya kisiasa na kijamii, kiongozi wa upinzani Raila Odinga ametoa wito mzito wa kuitishwa kwa mazungumzo ya kitaifa kwa kizazi kwa kizazi, Intergenerational National Conclave, ili kushughulikia masuala tata yanayolitafuna taifa la Kenya: ukiukwaji wa haki za binadamu, matumizi ya nguvu kupita kiasi na polisi, ukosefu wa uwazi na ufisadi sugu usiotikisika. Hii imeibuka wakati ambapo taifa linatikiswa na maandamano ya kizazi cha vijana maarufu kama Gen Z, ambao kwa mara ya kwanza wameshika hatamu za wanaharakati kwa ustadi wa kidijitali, wakidai haki, uongozi bora na matumaini mapya. Lakini je, kuna haja ya kuandaa mazungumzo hayo ili kuangazia matatizo haya au ni porojo nyingine katika mduara wa kisiasa usiokoma? Zaidi ya hayo, kutofika kwa Raila katika uwanja wa kihistoria wa Kamukunji mnamo Sabasaba ambako alikuwa amepanga kuhutubia umma, je, ni ishara ya kupungua kwa ushawishi wake wa kisiasa au ni mbinu ya kisiasa iliyopimwa kwa uangalifu?
So we say that the Kamukunji has got a historical meaning, and that's why we wanted to go there. So what we're saying is that if you want to remember Sabasaba, then we go to Kamukunji. I always go to Kamukunji, even quietly, but I always go there on Sabasaba Day to just go and remember the people who lost their lives there.
Mazungumzo ya kitaifa si wazo geni katika historia ya Kenya. Yamewahi kutumika kama daraja la kuvuka misukosuko, hasa baada ya machafuko ya uchaguzi mkuu mwaka 2007. Lakini kilicho tofauti sasa ni mazingira ya wito huu. Si matokeo ya vita vya kisiasa baina ya wagombea urais, bali ni kilio cha raia wa kawaida, hasa vijana waliokata tamaa, waliosoma lakini hawana ajira, walio na akili timamu lakini wanaokandamizwa na utawala usiotilia maanani kilio chao. Katika hali hii, pendekezo la Raila linaonekana kama jaribio la kuunganisha kizazi kipya na kizazi cha zamani, daraja kati ya wale waliopigania demokrasia miaka ya 90 na wale wanaoitafuta kwa njia za kidijitali leo.
The question we have to ask ourselves is, where do we go from here? Do we embrace chaos or a coming together of minds and country? I choose a coming together of minds and country in the interest of the country I long fought for its progress, stability and prosperity. The most important struggle taking shape in our country today is the struggle for good governance, economic opportunity and equality.
Mazungumzo haya yakisimamiwa kwa njia huru yanaweza kuwa chombo muhimu cha kujenga upya mkataba wa kijamii baina ya serikali na wananchi. Yanaweza kuwa jukwaa la kuweka wazi jinsi vyombo vya dola vinavyotumiwa kukandamiza badala ya kulinda, jinsi rasilimali za taifa zinavyotoroshwa kupitia mikataba ya kifisadi na jinsi uongozi unavyoonekana kupendelea wachache na kuwasahau wengi. Pengine tatizo kubwa zaidi la Kenya si matumizi ya nguvu au ufisadi wa kifedha, japo haya ni maradhi mabaya, bali ni ukosefu wa falsafa ya kitaifa inayoeleweka na kukubalika na wote. Kenya inahangaika kujitambua. Tunazidi kuwa taifa linalojitawala bila kujiongoza. Tumejenga taasisi bila maadili na tumekuwa wataalamu wa kutunga sheria bila dhamira ya kuzitekeleza. Tunaonekana kuzama katika uongozi wa matukio badala ya sera, katika uoga wa kupoteza kura badala ya ujasiri wa kusema ukweli. Mipango ya maendeleo inaandaliwa bila kushirikisha wananchi, bajeti zinapitishwa bila kusoma kilio cha raia, na mabadiliko ya sera Yanafanyika kwa njia za ghafla zenye madhara makubwa kwa uchumi na maisha ya kila siku. Kutofika kwa Raila katika mkutano wa Sabasaba huko Kamkunji, licha ya kuwa alipanga kuhutubia, kumewaacha wengi wakiwa na maswali mengi. Je, alikuwa akitathmini upya nafasi yake katika siasa za mabadiliko au alihofia kwamba uwanja huo ambao aliutumia kama jukwaa la mapambano miaka ya nyuma sasa umevamiwa na kizazi kipya chenye mbinu tofauti ambacho hakihitaji tena mabingwa wa kisiasa kuwaongoza? Kwa mtizamo mmoja, kukosekana kwake kunaweza kufasiriwa kama ishara ya kupungua kwa makali yake kisiasa, lakini pia kunaweza kuwa ni hatua ya kimkakati ya kuacha nafasi kwa sauti mpya vijana wa Gen Z kujisemea wenyewe bila mwelekeo wa kisiasa. Hili, kama ni kweli, ni somo la unyenyekevu wa kisiasa, hatua ya kutambua kuwa mapambano ya kizazi hiki hayawezi kutawaliwa na alama za kisiasa za zamani. Ni wazi kuwa Kenya inahitaji mazungumzo, lakini si mazungumzo ya kupunguza joto la kisiasa pekee. Tunahitaji mazungumzo ya kweli yatakayoweka msingi mpya wa uhusiano kati ya dola na raia, majadiliano yatakayoangazia mwelekeo wa taifa letu si tu katika miaka 5 ijayo, bali katika miongo kadhaa ijayo. Lazima tujiulize, taifa tunalojenga ni kwa ajili ya nani? Linaongozwa kwa misingi ipi na kwa faida ya kizazi kipi? Katika mahangaiko haya, huenda historia ikakumbuka kuwa kilio cha Raila, ingawa kilitolewa kwa sauti ya kisiasa, kilikuwa kioo cha sauti ya wananchi waliokandamizwa. Lakini zaidi ya hapo, historia itawahukumu wale walioamua kupuuza mwito wa mazungumzo kwa sababu ya kiburi, kibaguzi au tamaa. Kwa maana kama methali ya Kiswahili isemavyo, asiyesikia la mkuu huvunjika guu, lakini asiyesikia la raia huvunjika taifa.
Ndio hapo Vox Nation na Shisia Wasilwa ambapo ametuweka vizuri tu, na katika Chemsha Bongo tutakuwa nazungumzia suala la majadiliano kwenye njia ya Chemsha Bongo. Kwa hivyo wewe kaa tu mkao wa kuweza kupokea. Niko hapa kwa ajili yako ndani ya kipindi cha Good Morning Africa. Asante sana Shisia Wasilwa. Kesho ni makala mengine ya Vox Nation.